Asante sana.
Okay. Tunaona tasnia tuseme Tanzania tumepata msiba mkubwa sana, kila mtu umemgusa kwa namna yake. Kwa upande wako Rammy, unaweza kumzungumziaje ndugu yetu Ruge?
Ruge alikuwa ni zaidi ya mwalimu kwa wasanii wa muziki, na pia yeye ndio amekuwa kama muasisi wa muziki wetu, kwa sababu bila yeye kuratibu na akiungana na Joseph Kusaga, leo tusingekuwa nayo Clouds FM ambayo leo naizungumzia ndo media station kubwa ambayo imewatoa wasanii wengi sana. Na licha kwamba yeye kuwa ni mwalimu, yeye ni kuwa mwongozaji, lakini amekuwa akiwa na roho ya kuwasaidia walio wengi chini na mpaka kufikia hatua kubwa. Kwa hiyo yeye ni engineer na yeye ni pioneer na ameacha historia.
Unafikiri labda nini kifanyike ili kuendelea kumuenzi ndugu yetu?
I think through his words, kwa sababu nafikiri ameacha quotes nyingi ambazo zinaweza zikawasaidia watu katika maendeleo yao mbalimbali. Lakini pia nakumbuka alikuwa pia inspirational speaker. Nafikiri ni muda sasa watu kuzitafuta na kuzitumia katika ulimwengu wa sasa ili tuendelee kumwenzi.
Unafikiri kwa upande wako pengine katika kipindi cha uhai wake alivyokuwa anafanya kazi, nini ulikuwa unafuatilia, nini hasa kilikuwa labda kinakuvutia sana kwake?
Kwanza kabisa mi naweza nikasema niliweza kukutana naye katika nilikwenda ofisini kwake, niliomba appointment na nilikwenda kwa niaba ya yeye kunisaidia kusponsor uzinduzi wa filamu yangu ya Red Flag ambayo nilifanyia Nigeria, na alichoniambia ni kwamba nyinyi wasanii wa Bongo Movie mna nguvu kubwa sana, lakini mnakosa unity. Na mkiwa na unity siku moja, mkiwa na umoja, mkaacha matabaka, nyinyi mnaweza mkawa mna power kubwa kuliko hata wanamuziki wetu, kwa sababu filamu zenu zina uhai wa muda mrefu. Let's say Kanumba leo amefariki, alikuwa anamzungumzia marehemu Steven kwamba toka mwaka 2012, lakini mpaka sasa hivi hukosi watu kumzungumzia kwa sababu filamu zake bado zinaendelea kuishi. Na hata we mwenyewe na wengineo pia filamu zenu zitaendelea kuishi hata leo nyinyi mkisema Mungu akiwachukua. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kunipa vision kubwa ya tasnia yetu ya filamu itakuwa itavyoendelea kuwa kubwa endapo watu tukiwa tuna umoja. Lakini vile vile akasema mnatakiwa muishi kwa kusaidiana. Na kuanzia sasa hivi nataka umsaidie au umsupport Ray C ambaye alikuwa anafanya video yake. Na hatimaye nikaonekana kwenye video ya Ray C, na yeye pia akasema it's gonna be a barter trade, unamsaidia mwenzako ili nami nikusaidie. Kwa hiyo alinifunza kitu kupitia hicho.
Okay. Kumbe tuseme yeye ndio chanzo cha wewe kutokea kwenye video Ray C.
Yeah.
Okay. Labda cha mwisho kwa familia ya Ruge.
Poleni sana. Leo tunahesabu kupotea kwa shujaa wetu, lakini haimaanishi kwamba tunaweza tukaacha kumwombea kila siku kwenye uhai wetu. Tuendeleeni kumwombea familia, popote mlipo. Niwapeni pole sana kwa msiba huu mkubwa uliokuta. Mshumaa uliozimika haujazimika tu kwenye familia yenu bali taifa lote.
Shukrani sana bro.
Asante sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.